Tu amekubali na maisha yanaenda. Alafu kaja anasema kwamba Muhammad alikuja kwa watu ambao hawakupewa kitabu, lakini Wakristo wamepewa kitabu. Akatoa aya katika Qur'ani sura ya pili aya 62.
2:62 niko hapo mwalimu.
Ninkaan nin fiican wey horta, faatixada ha loo maro inuu Ilaahay soo hanuun. Intii 15 daqiiqa la siiyey hataa hal aayad Biblekiisa kama soo bixin. Qur'aanku micnaheeda Qur'aanku waa akhristaa, laakiin dhibka ugu weyn waxa weye Muxamed waa nin Carab ah bas, dhibkiisa waa intaas. Hadduu caddaan ahaan lahaa mar hore u raaci lahaa. Soma aya aliyotoa.
2 62 niko hapo mwalimu.
62. Hii ni aya umetoa wewe, ehe.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim.
Ndiyo.
Bismillahir rahmanir rahim.
Twende.
Katika walioamini mitume ya zamani huko,
Katika wale walioamini mitume ya zamani, ndiyo.
Mayahudi,
Kwanza walikuwa ni Mayahudi.
Wakristo,
Subiri kwanza, alafu pasta ni mjanja, aliposoma tu Wakristo akaishia hapo, akasema unaona, tumepewa. Aya haijaisha. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa wale walioamini katika manabii, kwanza Wayahudi. Wayahudi kuna wale ambao waliamini katika manabii na Wakristo wakifanya nini? Endelea haya.
Na Wasabai, yoyote miongoni mwao
Hawa Wakristo miongoni mwao
atakayemwamini Mwenyezi Mungu.
Kwanza sharti aya, wewe uliacha full stop hapa kati, aya inaendelea, atakayemwamini Mwenyezi Mungu.
Sasa atakayemwamini Mwenyezi Mungu sasa, kama anavyosema
Sahihi, ndiyo. Ndiyo.
Nabii Muhammad.
Ndiyo, watafanyaje?
Inaendelea kusema na akaamini siku ya mwisho
Na pia ukaamini siku ya Kiyama.
Na akafanya vitendo vizuri, basi watapata thawabu zao kwa Mola wao, wala haitakuwa hofu juu yao.
Ndiyo. Ndiyo. Piga Alfarsi, piga Alfarsi 2:62.
2:62 Alfarsi hiyo hiyo 2:62, sawa sawa.
Hiyo hiyo 2:62. Nao wataslimu, si ndio hiyo Alfarsi?
Nipige
Hiyo hiyo haya aliyotoa.
Tafsiri yake, sio sawa? Inasema muradi wa aya hii ni kwamba jambo kubwa la kupatia mema na kuepuka hofu na huzuni ya siku ya Kiyama ni kumwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho na kufanya amali njema, na hili halihusiani halikuhusikana na Waislamu peke yao.
Ndiyo. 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 Unaona, kwa hivyo hii ya kwamba wewe ukiwa Mkristo maana yake sio ulipewa vitabu. Ukimwamini Mwenyezi Mungu na ukaamini Nabii Muhammadi, basi wewe utakuwa umeingia peponi. Sio maana kwanza sharti umwamini Nabii Muhammad sallallahu alaihi. Ndio Allah anasema kwa hii Qur'ani, lengo haikuletwa kwa Waarabu. 42:7 Qur'ani.
42:7 Qur'ani. Sawa sawa mwalimu.
Hii sio ya Waarabu bana.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Ndiyo.
Nimefika mwalimu. 42:7 Alkarimu inasema na namna hivi tumekufunulia Qur'ani kwa Kiarabu
Ndiyo. Angalia, Mungu anasema tumekufunulia Qur'ani kwa Kiarabu.
ili uwaonye watu wa Maka
Ndiyo. Kwanza Nabii Muhammad awaonye watu wa Maka. Kwanza mtu anaanza nyumbani kwanza, unaonya wale wa nyumbani wa Maka.
Na walio katika nchi zilizo pembeni mwake.
Pia sio Maka, hakuambiwa tosheka na Maka. Aliambiwa nenda katika pembezoni pa Maka.
Inaendelea kusema pembezoni nao ni ulimwengu mzima.
Ndiyo. Unaona, Nabii Muhammad akaambiwa sio Maka peke yake, nenda katika ulimwengu mzima. Kwa nini?
Kwani Maka iko katikati ya ulimwengu.
Ndiyo. Kwani Maka Unaona maneno hiyo? Kwa hivyo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kuja kwa watu wa Maka hakuishia hapo, aliambiwa nenda katika ulimwengu mzima, kwani Maka iko katikati ya ulimwengu. Haya ndio maneno ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya kwamba yeye ni mtume, sio kwa Waarabu kama unavyosema pasta, kwa watu wote. Ndio Muhammad anaambiwa 758 Qur'ani.
758 Qur'ani. 758 Alkarim.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Utuambie Yesu katumwa wapi? Sio unamsingizia Muhammad. Wewe mada ni Yesu na Muhammad. Sio unakuja unasomea Qur'ani.
758 Alkarimu inasema 158.
158, ndio.
Samahani kidogo mwalimu. Haya, niko hapo.
Ndio.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sema ewe Nabii Muhammad.
Anaambiwa sema ewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio.
Enyi watu.
Nadhani wewe ni mtu eh? Enyi watu, Ndio.
Enyi watu. Hakika mimi,
Angalia yeye mwenyewe anazungumza, anasema hakika mimi Nabii Muhammad
ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
Hakusema watu wa Maka. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume kwa watu wote, sio Waarabu. Hata wewe ni mtume wako, ni wewe tu umekataa tu, lakini Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume kwa watu wote. Asante asante. Allahumma asante. Unaona maneno hiyo? Kwa hivyo Nabii Muhammad yeye katumwa kwa watu wote. Huyu Yesu ni nani? 61:6 Qur'ani.
61 61:6 Alkarim.
6 Qur'ani.
Niko hapo 61:6 Alkarimu inasema. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Twende.
Na wakumbushe aliposema Nabii Isa ibn Maryam,
Wakumbusha aliposema Nabii Isa, Yesu mtoto wa Maryam, ndio.
Kuambia Mayahudi,
Alipowaambia Mayahudi Yesu,
enyi wana wa Israeli,
Yesu anawaambia enyi wana wa Israeli,
mimi Ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu,
ndio. Yesu anasema mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa wana wa Israeli, ndio.
Nisadikishe yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati Na kutoa habari njema,
Ndio. Yesu anatoa habari njema, ndio.
Na kutoa habari njema ya mtume atakayenijia nyuma yangu ambaye jina lake litakuwa Ahmad Muhammad.
Ndio. Au Unaona maneno Yesu anasema mimi ni mtume kwenu nyinyi wana wa Israeli, atakuja mtume baada yangu anaitwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atakuwa mtume kwa watu wote. Maneno haya sio Nabii Muhammad tu. 15:24 Mathayo.
15:24.
Mathayo.
15:24.
Acha tuangalie Biblia kwanza. Nabii Muhammad anasema Yesu alisema kuna mtume anakusikiliza maneno hiyo.
15:24 kitabu cha Mathayo Mtakatifu.
Ndio.
Nasoma kama ilivyoandikwa mwalimu. Akajibu akasema,
Yesu akajibu akasema, anzia 21.
Niko hapo 21, sawa. Yesu akaondoka huko akaenda kando kando pande za Tiro na Sidoni.
Ndio.
Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea, Akampazia sauti akisema, Unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na mapepo.
Twende. Akisemaje? Mwana Unaona eh? Huyu alikuwa ni Mkananayo, anakuja kwa Yesu, binti yake ana shida.
Wala yeye hakumjibu neno.
Angalia, Yesu hajamwambia kitu, ndio.
Nao wanafunzi wake wakamwendea Wakamwomba wakisema, Mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu.
Wakisemaje? Ndio. Kwa maana Ndio. Twende.
Akajibu akasema,
Yesu akamjibu yule akamwambia,
Akajibu akasema, sikutumwa,
Yesu anasema mimi Yesu sikutumwa,
sikutumwa ila
ila
kwa kondoo waliopotea Wa nyumba ya Israeli.
Wapi? Unaona maana Yesu anaambia mimi siwezi nikakusaidia, nimetumwa kwa wana wa Israeli.
Israeli.
Na tumeona Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametumwa kwa ulimwengu mzima. Tumuulize Yesu. Yesu, kuna pasta amekuja anasema kwamba wewe unamsaidia, ni kweli? 17:9 Yohana.
17:9 Yohana.
Ndio.
17:9 Yohana. Niko hapo mwalimu. Inasema mimi nawaombea hao.
Ndio. Ukija hapa nakuachia hiyo swali. Yesu anasema mimi nawaombea hao.
Naombea hao, siuombei
Ndio. Ndio.
ulimwengu.
Basi Yesu anasema mimi nawaombea hao wana wa Israeli, siombei ulimwengu. Wewe pasta, Yesu hakujui. Yesu hata Kenya hajui. Ukiuliza Kenya, Yesu hajui. Kwa hiyo wewe kitu ambayo itakusaidia ni kumfuata Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndio unapata salama, na hii ilikuwa ni ahadi.
Ahadi aliyopewa wana wa Israeli ya kwamba atatokea mtume miongoni mwenu atakayeongoza nyinyi wana wa Israeli. Haya ndiyo maneno, sura ya 3 aya 49. Ambiwa dakika moja. Hiyo aya ndio itakuwa ya mwisho, eh?
3:40 Niko hapo mwalimu.
na 9 Qur'ani. Ehe.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Ndiyo.
Bismillahir rahmanir rahim.
Ehe.
Na atamfanya mtume kwa wana.
Eh.
Na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
Ndiyo. Qur'ani inasema ya kwamba Nabii Isa alayhi salam akizaliwa, Mungu atamfanya mtume kwa wana wa Israeli. Basi sio dunia mzima. Dunia mzima ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini Yesu ni mtume kwa wana wa Israeli. Ukija hapa toa aya inayosema Yesu ametumwa kwa ulimwengu mzima. Sio unatembea katika Biblia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wakristo, Bwana asifiwe. Mtoto kaja kufukia huyo. Aya zimetoka kabisa. Wapi Muhammad katumwa? Aya zimesema katika ulimwengu mzima. Aya zimetoka kabisa. Yesu katumwa wapi? Kwa wana wa Israeli. Kesi hakuna. Sasa namuona Kenga, lakini dakika 2 Kenga mahali uko, tulia hapo hapo. Leo siongezi. Mzee Abdi dakika 2, kisha tumkaribishe nani? Kenga. Dakika ngapi? 2. Shukrani.
Hivi. Ehe. Sema bismi lahi rahman rahim. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi. Waislam, takbir! Nasikia tu vijana watatu ndio wanaongea takbir. Huyu ameingia katika Uislamu na Allah anasema waraaita nnasa yadkhuluna fi dini llahi afwaja. Hata kama hii si fauji, lakini bado ni katika kundi walioingia katika Uislamu. Kisha Allah anasema fasabbih
bihamdi rabbika
fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Mtu anapoingia katika Uislamu, Allah anafungua mbingu kwa ajili ya kuwasamehe watu wote madhambi yao. Kwa hivyo unaambua fasabbih bihamdi rabbika, sema subhanallah, wastaghfirhu, sema astaghfirullah, innahu kana tawwaba, na Allah atakufutia madhambi yako. Nilikuwa namsilimisha nikanyamaza, kwa sababu nimemtamkisha shahada kwa Kiarabu, sijafika kwa Kiswahili. Naona hakuna hata mtu mmoja anasema astaghfirullah. Hebu tumuombe Allah, kila mmoja siko na madhambi zetu, au kuna mtu msafi? Sote tuko na matatizo na tunataka janna ya Allah. Tunarudia tena, tunamsilimisha, tuombeni istighfari kwa Allah. Tuko pamoja inshallah. Haya bwana, nyosha mkono hivi, sema ashhadu. Nyosha hivi, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi. Sema nakiri kwa moyo, sema nakubali kwa moyo
Nakubali kwa moyo
na kusema kwa mdomo
na kusema kwa mdomo ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa
ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa isipokuwa Mungu mmoja tu,
isipokuwa Mungu mmoja tu, Allah.
Allah. Na nakiri kwa moyo
Nakiri kwa moyo
na kusema kwa mdomo
na kusema kwa mdomo ya kwamba Muhammad ni mtume Wa Mwenyezi Mungu.
ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Waislamu, takbir! Unataka jina gani ya Kiislamu bwana Alex? Jina mengi mazuri, majina mazuri ya Kiislamu, unataka gani?
Kuna Muhammadi, kuna Ibrahimu, kuna Yusuf, kuna Yahya, kuna Zakaria, kuna Musa, kuna Idris, kuna Hassan, kuna Hussein, kuna Ibrahim, kuna Abubakar, kuna Umar, kuna Ali, kuna Uthman. Gani jina? Nataka jina gani? Mengi tu. Umar, Muhammadi, Yusuf, Hassan, Khalid. Nataka jina gani? Chagua jina baba.
Hakuna kuchagua.
Eh? Nikuchagulie? Eh?
Eh.
Aya 1:16 kitabu cha Mwanzo. Acha nikupe jina. Ama 10:16. Nenda 10:16 nafikiri.
10:16 kitabu cha Mwanzo.
Eh.
Nimefika mwalimu.
Aha.
Inasema.
Aha.
Inasema. Ndipo Farao.
Eh. Ndio.
Farao.
Mwanzo baba.
Oh, Mwanzo. We.
Uko Kutoka unasoma vitu vyako.
Ni kutoka. Mwanzo ngapi vile?
10:16 nafikiri.
10:16.
Eh.
Niko hapo mwalimu. Inasema.
Aha.
Na Myebusi.
Aha.
Na Mwamori.
Aha.
Na Mgirgashi.
Nenda 18.
18 niko hapo mwalimu.
Eh.
Inasema na Mwarvadi.
Eh. Safi.
Na Msemari.
Ndio.
Na Muhammad.
Mpe. Naona jue jina Muhammad uwe Muislamu. Biblia inataka uchukue jina Muhammad. Uitwe Muhammad. Hiyo ni zawadi ya Mwanzo, kitabu cha Mwanzo inakupea jina Muhammad. Unasemaje uchukue hiyo jina?
Sasa sio mbaya.
Eh?
Bora ni jina, hakuna shida.
Basi kuanzia leo utaitwa Muhammad. Jina ya nyumbani ni gani?
Ah, ile ya nyumbani tutatupa.
Ah, ya nyumbani inabaki. Tunatupa ya Alex ya wazungu.
Eh.
Tunataka ya nyumbani ile ya kama vile Ngumbao.
Surname.
Surname. Jina yako ya pili ni gani?
Jina yangu naitwa Alex Wood.
Eh? Eh?
Wood.
Alex
Wood.
Mweti.
Hiyo ni ngumu sana kwangu.
Mweti ama?
Eh.
Wewe ni Meru?
Eh.
Meru wa kutoka wapi?
Nimetoka Maua.
Maua. Natia Murume?
Eh, na
Maua sehemu gani? Nataka nikudirect kwetu, kuna mjomba wangu anaishi hapo.
Eh. Mimi ni wa Maua hapo. Hapo stage ya magari hapo. Unajua stage?
Stage ya nini?
Maua, ukiwa Maua. Unajua mahali ya safari?
Wewe niambie kwenu inaitwaje, achana kuniambia stage. Mimi nitajua kwenu ni wapi.
Mimi nakwambia ni wa Maua, kwetu ni Maua.
Maua ni kubwa.
Hapo karibu.
Haya, hiyo tutaongea mimi na wewe baadaye. Hebu niwaone Waislamu kwa ishara. Ushakuwa Muislamu, tutakuchukua hapa tukupeleke kwa ajili ya masomo. Mashaallah. Hebu tuweke mkono chini Waislamu. Waislamu mnaonaje? Tuendelee siku zingine ngapi hapa? Siku ngapi? Tuongeze siku moja. Wangapi wanasema tuongeze? Kuna mtu amesema siku moja. Wangapi wanasema tuongeze siku moja? 1 2 3 4, mashallah, 5 6. Tuko wengi. Wangapi wanasema tuongeze wiki moja? Naona ni watu wawili tu. Haya, tuweke chini. Watu wa kusema siku moja wameshinda, si ndio? Ama ni gani wengi? Wangapi wanasema wiki moja? Sijaona vizuri. Ah, kumbe mko nyuma huku, mashallah. Haya, basi imepita. Inshallah, Sheikh wetu wanasema wiki moja. Njoo hapa uzungumze nao kidogo.